Somo linasema harakati za ujana katika karne ya sasa. Harakati za ujana katika karne ya sasa. Hivi wapendwa, tuko karne ya ngapi wapendwa? Harakati za ujana katika karne ya sasa. Wapendwa, katika karne hii vijana tuna harakati zetu, na hata hapa ningeamua kuwasimamisha, wengi wetu tungesimama ni vijana. Vijana wana harakati nyingi. Vijana wa sasa tunapenda mambo mazuri, si ndivyo jamani? Si ndivyo?
Ndio.
Vijana wa sasa Mungu amewabariki, wana elimu tofauti na vijana wa zamani. Vijana wa sasa Mungu amewabariki, wanajua ile lugha yetu the. Vijana wa sasa Mungu amewakirimia karama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unapowatazama vijana wa kileo na vijana wa zamani ni vitu viwili tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jitahidi kufanya kitu hapa. Mungu nipe hekima. Mungu nipe hekima. Unapotutazama vijana wa sasa, kwa kweli tuko smart. Eliki njoo. Eliki njoo. Mungu nipe hekima. Haleluya.
Amina.
Hebu funga hiyo button ya juu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu na mmudu. Mnamwonaje? Huyu ni kijana wa sasa. Mzee Maona njoo. Haleluya. Mimi kule kwangu kuna kamsemo hapa nikisema haleluya, yeye mnalia ya. Haleluya. Haleluya. Sasa hebu nikisogea huko. Mzee sogea. Huyu ni kijana wa enzi zile, karne ile. Mnamwonaje? Baba, mmemwonaje? Hebu mzee ona. Hebu niweke pose namna hii. Weka pose, weka pose mzee. Kwa Yesu hamna kuzeeka. Haleluya. Afu weka pose, waambie mimi ndo mimi. Yaani simama kama mimi mzee. Yaani unaangalia hivi. Jamani, anayeweza kuchukua hii picha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hili jambo ninalomwambia huyu mzee alifanya, huyu anaona ni nini? Simple. Simple. Hivyo umeiona suti ya mzee? Na hesabu. 1, 2, 3, 4. Utu sisemi. Sisemi. Jamani, katika maisha ya ujana tuna harakati nyingi. Haleluya. Yule ndugu yangu nakuomba uliyevaa miwani pale pembeni. Anaitwa nani? Njoo tu. Haleluya. Haleluya. Sasa mama hapa. Hadi la. Hadi la. Jaribu kumtafuta mtu mmoja. Ningeweza ningemchukua mama fulani hapa, lakini kwa mama naomba nisiwachukue. Nicheze, maana mama jicho lako mama tu jicho la kwako utasema wewe tutakutana baadaye. Nini ambacho nataka nikiseme, wapendwa waumini wenzangu? Kila zama ina zama zake.
Mtu wakati niko nasoma nilikuwa naona watu wanatembea, akitembea anaweka mkono nyuma. Nilikuwa sijaelewa. Kumbe ni swaga. Yaani anatembea kumbe ni swaga. Yaani katika lugha ya ufupi, hata huyu mzee alikuwa na swaga zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nini ambacho nataka niongee ni kwa dakika hizi chache namaliza somo. Katika zama hizi hizi za nyakati, wakati huu, hata hawa vijana wa kileo Yesu anawahitaji. Haleluya. Yaani kwa gharama hiyo hiyo, leo hii tunawaona hivyo hivyo, hata Yesu bado anawahitaji katika zama zao. Sasa naomba nitoe hii akili. Tuna uvaaji tofauti. Sasa huu haimaanishi ndio utakatifu, wala huu ndio nini uhuni. Nilisema juzi, hiyo inaitwa suti gani vijana tunajua? Eh? Ilivaliwa miaka 30 iliyopita mpaka 40. Huyo. Ila ubaya wa enzi zile za kina Mzee Maona, yenyewe ilikuwa inaweza ikafika mpaka hapa kwenye magoti. Sasa kwa kuwa vijana ni mawakili, ni mawakili waaminifu wa vitambaa. Kwa hiyo tunaona kwamba tusibadilishe mtizamo, ila tuwe mawakili. Bwana Yesu asifiwe. Katika uwakili wao huo huo Yesu anawahitaji. Wangapi wamenielewa? Asante ndugu zangu, naomba mkakae. Harakati za vijana katika karne ya sasa. Katika karne ya sasa ni karne ambayo ina mambo mazuri kwa vijana. Ni karne ambayo vijana wanajitambua. Ni karne ambayo nataka niwaambie wazee na wazee, viongozi wa kanisa, yaani the way unapoongea na kijana ameshajua ni wapi unapoelekea. Katika karne ya sasa, yaani unaweza kuongea na kijana akasema sawa mzee, tuko pamoja, lakini hayuko pamoja na wewe. Ni katika karne hii ambayo vijana wengi hawataki mashutumu. Ni katika karne hii. Nilisema hapa mfano juzi, mimi nikirudi nyumbani kwa mama, mama unaweza ukakuta amekaa chini, anaweza akakuagiza naomba mwiko. Amenyoosha miguu yote wapi? Mbele. Anakutuma cha kwanza, naomba mwiko mwanangu. Na uzuri mimi kwetu ni ndo wa kiume peke yangu. Kwa hiyo wengine hao wa kike hawapo. Mimi ndo wa kuonea. Naomba mwiko mwanangu. Nenda niletee mwiko. Unaenda unajua kwamba ndo hicho tu mama alikuwa anahitaji. Mama, mwiko wako kuwa. Nenda pale juu ya kabati kuna chumvi. Naenda nachukua chumvi namwambia mama, hizi hapa. Kuna kingine? Hamna mwanangu. Unakaa kidogo unamwambia lete pilipili manga kile pale juu. Moyoni unasema hivi mama unanionaje yani?